Nani katika kampuni Mimi?
Ni wewe.
Sidhani kama ni mtu wa muhimu kwako kiasi hicho. Nipe pete zangu.
A glass of juice.
Kila mwanamume unayemuona ameendelea duniani, lazima nyuma yake kuna mwanamke imara.
Hakuna cha kutea zeze hano. Mbuli ino ikula.
Maisha ni kuishi na kujifunza.
Nani aweze kukalia kutikavu hali ya kuwa anajua ataanguka? Kama nzi ukwepa kutua juu ya moto, iweje mimi? Thamani yangu ni utu wangu.
Hakuna chenye thamani zaidi ya utu wangu.
Hakuna unachostahili zaidi ya Malipo ya Usaliti ni bonge la lilobeba visa, mikasa na mauaji ya kutisha. Chini ya mtunzi makini Suleimani Mkangara.
No, Najma, sijakugeuka.
Shut up your mouth.
Mimi
Usipende kuingilia ingilia mambo ya watu bwana, umesikia?
Naamini kama umeweza kumsaliti mumeo kwa ajili yangu, basi hata mimi utanisaliti pale atakapotokea mwingine aliye zaidi yangu.
Sasa iko madukani, pata nakala yako.
Ni dhahma kubwa ndani ya himaya ya wafalme wawili.
Haiwezekani. Inawezekana.
Nani atamtwaa binti Kimela katika wana mfalme wawili waliompenda binti mmoja?
Wewe huwezi kumuoa Kimela.
Kumuoa Kimela.
Mimi ndiye nitakayemuoa Kimela.
Hali mapenzi yanaelekea kwa Semwali.
Utakuwa chaguo langu.
Kimela, filamu iliyojaa misukosuko,
Rudi ndani.
mapenzi na ujasiri.
Uhuru katika ardhi ya baba yangu.
Kimela, chini ya waigizaji wako mahiri Adrian Siaga, Anna Peter, Lailat Abduli, Juma Chete, Maalim Salehe na Mwasiti Mazuhari. Sasa ipo madukani.
Hivi leo tutakula sasa? Una mawazo gani mwanamke? Una mawazo gani?
Sina mawazo.
Naona umekaa tu kama nazi nitakupiga nayo mimi.
Ubwabwa nini?
Mambo ya ubwabwa hayo mwanangu.
Afadhali bwana, ushachoka kula ugali bwana. Eh bwana. Ta, baba naona leo unamsaidia mama kufagia fagia kidogo.
Hmm?
Na leo unamsaidia mama kufagia fagia.
Eh. Namsaidia mama kufagia.
Leta basi nifagie fagie.
Ah ah. Kwani unaenda wapi sasa?
Mimi kuna shamba mara moja.
Ah, sasa sikia nikwambie bwana. Mwanamke ana haki sawa na mwanamume. Kumsaidia kufagia, kufua nguo, kupika mchuzi, kupika sembe. Ni sawa sawa kabisa, ni haki yake. Ana haki kama sisi. Hata wewe kuja kwa mke wako na kupahusia umsaidie mke wako. Kuna siku huyu atakuja kuumwa huyu. Sasa siku hiyo kuja kuumwa huyu, kuja tukae tuzamane kama manyani lobwana mvua. Yatakiwa kila kazi sisi tusifanye. Babangu mimi ambaye wewe ni babu yako, mimi alinihusia akaniambia hivi: kila kazi ambayo anaifanya mke wako, basi na wewe una haki kuifanya kumsaidia. Umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa hivi wewe enda wapi?
Mimi nakwenda shambani mara moja na kuna kuangalia minazi bwana, wake unaona nazi zinakusha tu.
Zaibiwa usiku. Tena na kamba. Sasa nyinyi laleni tu.
Okay baba, baadaye basi.
Poa. Haya kanywe.
Baba Bonge,
Rebeka.
mimi kuna neno nataka nikwambie. Ungekaa basi chini kwanza.
Basi wewe ndio kazi yako ni kata steam mimi.
Tunaona nina kazi basi taanza baba Bonge haya nabii. Ah.
Baba Bonge. Hivi tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi una mawazo gani juu ya yule mtoto?
Mtoto gani?
Si Kijiti?
Kijiti sio kwa mumewe. Wamekaa wanakula chakula chao.
Unajua ni muda mrefu tangu ameolewa hatujaenda kumtizama wala wao hawajaja hapa kutuangalia. Na kila siku analeta malalamiko. Anapigwa, ananyanyasika, anafanyiwa vitimbu kila vitimbu. Lakini sisi tumekaa tu.
Sasa ulikuwa unatakaje?
Tuende tukawaangalie watoto na matatizo yao yaliyokuwepo tukayaangalie. Na kama mkosa mkwe au mkosa mtoto wetu tumrekebishe. Kulikoni kukaa kimya na wao wamekaa kimya.
Kwa hiyo sasa wewe unataka tuhamie kule kule?
Hatuhamii, bali tunaenda tu mara moja na tunarudi hapa.
Au tuhamie?
Tunaenda tu kwenda kuwaangalia.
Mama Kijiti. Mbona wao walipokuwa na haraha zao wanakula miogo yao kwa samaki, wanakula pilau zao, hawaji kutueleza. Leo sisi tuje tuangalie kwa sababu wao wanapigana makofi.
Simaanishi mambo kama hayo. Mimi maana yangu kwamba tuende kule tukawaangalie wale watoto. Kama wana matatizo madogo madogo ambayo hayo anayoyasema yule mtoto wetu, basi tukayasuluhishe.
Wewe watafuta makubwa mke wangu. Na kutafuta makubwa hizo sawa, watafuta mambo makubwa. Na kutafuta mambo makubwa si utapata mkubwa msiba.
Msiba gani tena?
Waache bwana na shughuli zao. Yule na mume wake ameolewa na mume wake, mwache na mume wake. Na huyu aliyoko hapa naye baada ya miaka miwili tumwozeshe mke wake. Kazi kuisha.
Haya, lakini kwa ubishi wako mpaka uhakikishe mtoto amekuja hapa na jicho hana, ndio utakuja kuamini.
Sasa mtakuwa makubwa. Sasa mimi kama nataka kutolewa jicho mimi ndio nitekezuia.
Hauziwi wewe.
Ila
Lakini sasa uchungu lazima utakupata mzazi. Anakuja mtoto wako ameumizwa. Hivi utafikiria vipi?
mimi kama ningejua tusingemwozesha, tungekaa naye hapa hapa tu. Yule aenda kwenye minazi, mmoja kusaidia kupika, kuchota maji basi. Tukapata watoto wasiokuwa na baba wala wasiokuwa na ndoa.
Hayo ndo mawazo yako.
Mke wangu, duniani kila binadamu kaumbwa na tabia zake. Mwingine ana tabia za simba, mwingine ana tabia za chui, mwingine ana tabia za mbuzi, mwingine ana tabia za kiungwana kabisa. Kila mmoja ana tabia zake. Mwingine ana tabia za kuku, kutwa nzima anatembea tu. Sasa ukitaka kujua kulazimisha sasa kwamba mwanangu apigwa, mwanangu asema sema, maana ushazoea sasa maneno maneno. Mchukue binti yako kule, mwambie aache, je tukae sote hapa. Kazi ziko nyingi mbona hapa.
Mimi sina maana hiyo unavyowazia wewe. Lakini uchungu wa mwana ujuae mzazi. Lazima uchungu utanipata, lakini pale unapokwenda kule kuangalia na ukajua matatizo yake na ukamwangalia mtoto wako ukamkuta mzima ama ana matatizo gani na ukayatatua, inakuwa inapendeza na mimi nakuwa na faraja kidogo.
Sasa mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Full stop. Mimi siendi. Nenda wewe.
Sawa baba Bonge. Lakini ungenipa nauli mimi ningeenda.
Ni haki yako mke wangu kupata nauli. Sasa mimi nipe muda na mimi kwanza nijitafute kwanza. Nifikirie haya. Tafute kwanza pesa nizipate, alafu nifikirie je, twende sote ama utakwenda peke yako? Sawa mke wangu. Pika wali bwana. Mawazo mawazo tu mtoto anakula raha zake sasa hizi wako kwenye la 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 tarabu la la, sio mambo mjini. Umekaa hapa mwanangu, mimi mwanangu apigwa mateke. Alikwambia apigwa mateke nani? Mwanao sasa hivi huyu. Na mimi safari nataka nipe raha mke wangu. Hapa atakuwa panaliwa chapati kuanzia asubuhi, chapati, mchana pilau, jioni mayai matupu, tray mbili tunakula mimi na wewe. Na wewe huyu. Aya we.
Kipara moto njenje, mkate wangu mdogo, mkate wangu mdogo, njenje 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 na kipara moto njenje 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 parara njenje njenje Na kipara moto njenje. Odi.
Karibu.
Fungua!
Mbona mlango uko wazi mume wangu?
Nyama, fungua! Fungua! Kwani unaleta upuzi? Unaleta upuzi?
Sasa mbona mlango ulikuwa wazi?
Unaleta upuzi, wewe unaleta upuzi.
Lakini mimi mlango mbona niliacha wazi?
Uko wazi gari, mimi napiga hodi mara sita. Napiga hodi. Wewe unaleta ufundi hapa. Nyumba yako unaleta ufundi? Unaleta ufundi? Unaleta ufundi? Nasema unaleta ufundi. Nitakutia teke sasa nifumue sasa hivi ni tumbo hili. Unaleta ufundi kwenye nyumba hii. Mimi nikija mara moja fungua mlango.
Sasa mlango si ulikuwa wazi hapo, lakini mimi mlango si niliacha wazi.
Nami nitakuumiza sasa hivi. Unaleta utani?
Umekuwa kila siku mtu akunipiga, kwani mimi nimekuwa ngoma?
Nikuonyeshe uamuzi, ujue uamuzi?
Uamuzi wa nini?
Kwamba wewe hujui kuamuza kuamua.
Mimi nishachoka na tabia yako mbaya. Kila siku unanipiga tu.
Mimi na tabia mbaya?
Bwana niondoke kwetu, kwani mimi kwetu nimeua
Mimi na tabia mbaya? Nasema mimi na tabia, nikupe kitu. Nikupe kitu. Nikupe kitu.
kitu gani? Toka hapa.
Nasema nikupe kitu. Unaona kitu hicho? Nasema ngoja nikuingie. Nasema unataka kutoka.
Wenyewe odi. Kalunde.
Hey, Kijiti. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Simama mwanangu.
Tupo kwenye mishughuliko hapa. Za kwako.
Nzuri tu mambo.
Safi, karibu.
Asante. Njoo mwanangu.
Mbona kimya?
Tupo.
Jana mwenzangu nasikia kikili kikili huko ndani kwako. Mtutu mtutu, kaona Ngoja tu nitasikilizia kesho nitakutafuta.
Matatizo tu ndugu yangu.
Matatizo gani?
Kama kawaida.
Lakini Kijiti, nyinyi ugomvi kila siku hivi mnaishije?
Sasa si unajua tabia yule mwanaume, lakini si unajua tabia yake fika.
Pamoja na hizo tabia, lakini lazima ujichunguze naye labda una matatizo.
Sina hata matatizo Kalunde. Mume wangu amezidi, ni mtu wa pombe kila siku. Na bora hata yani akiwa mzima hivi kidogo nafuu. Lakini akilewa, yani ni kipigo kwa kwenda mbele. Mimi sina matatizo. Na endapo mume wangu siku hajalewa, kani mtu mzuri tu.
Sasa kwa nini akiwa hajalewa muulizi, kwa nini akilewa anakuwa mkorofi?
Namuuliza, lakini yani anachonea, yani anaweza kusema kabisa mimi sitorudia tena. Lakini baadaye akilewa hali ni ile ile.
Na wazazi wako je, wanasemaje?
Baba ndo hataki hata kuniona. Sijui alikula mali nyingi sana yangu mimi kiasi kwamba yani anataka nimng'ang'anie, yani hataki kabisa niondoke kwa yule mwanaume. Nafikiria hapa labda niondoke niende kwa baba mdogo Dar es Salaam. Niende labda kwa baba mdogo France nitapumzika.
Lakini Kijiti, hilo sio suluhisho la matatizo yako. Mimi ninachokushauri, kama baba yako anakataa au mama yako au familia yako haitaki kukusikiliza juu ya matatizo yako, serikali zipo, sheria zipo, kwani usifuate sheria? Hata ukienda kwa babako utampelekea mzigo atakubali, sababu si yeye aliyekupa ujauzito. Unaona? Mimi ninachokushauri, serikali zipo. Ataenda kukupa talaka huko huko kama serikali za mitaa, kama babako atasubiri uzalie huko serikali za mitaa. Mimi sasa sioni cha maana cha kwenda huko Dar es Salaam. Tena naomba ufanye haraka, muda huu ushafika. Asije akatoa na mateke hapa na mangumi, manake yule mlango atashikika. Umesikia? Naomba uende kwako. Tutaonana.
Kalunde, nitegemea rafiki yangu utanipa ushauri mzuri. Wewe ndio kwanza unanididimiza jamani, eh?
Kijiti, nitakushauri nini mimi? Yale wewe ni mke wa ndoa, ungekuwa labda hujaolewa ningetaka kuchukua kaka kwangu, lakini wewe mke wa mtu, naomba uende. Tutaonana.
Nani huyo? Oh. Hujanywa uji.
Halo mama watoto. Mambo.
Ngela sigara hapo. Nataka kuvuta sigara, ngela sigara.
Uliweka?
Eh?
Uliweka hiyo hela?
Wewe si ndio mwekaji?
Sina.
Nataka niweke nini?
Sina.
Mimi sitaki nyingi, mimi nataka sigara mbili tatu hivi tu. Eh bwana. Kwani nifikiri nataka sigara zungu mzima?
Sina na sikupi.
Basi kitafilisika, mimi nitaondoa genge. Genge nitaondoa sasa hivi na mateke na mangumi. Hii genge nitatoa. Kama wewe wataka tuelewane, unipe hela nikanunue sigara ya hii.
Shingapi?
Wewe nipe hata 200, 300, 400, wewe nipe tu kiasi cha sigara.
Na nikikupa hapa hamna kurudi tena.
Sirudi tena. Nirudi mfanye nini?
Genge lenyewe si litafilisika jamani.
Poa. Tuzidi kuonana. Mtoto jambo eh? Halo, halo, halo. Chukua akili kama mimi.